Tukizidi kusonga mbele ni kwamba katika eneo la Naivasha ni taarifa ambayo tulikuwa tayari hapo awali tumeweza kupa. Wacha tuende katika mseto wa kaunti ambapo wakazi wa kaunti ya Kiambu leo hii wamejawa na hofu baada ya bomu kuteguka katika eneo la Rwamburi. Bomu hilo lilipatikana na mkazi mmoja ambaye alitoa taarifa kwa polisi katika kituo cha polisi cha Ndeiya. David Alex na taarifa kamili katika mseto wa kaunti.
Wakazi katika eneo la Rwamburi, kaunti ya Kiambu, wamejawa na hofu katika eneo hilo. Mkazi mmoja alipata bomu hiyo alipokuwa akiendelea shughuli zake za siku na kuwaarifu polisi. Joseph Mungai, mkazi wa eneo hilo, alipata bomu hiyo alipokuwa akipeleka mbuzi wake malishoni.
Nilipata bomu nikipata kwa mlima, halafu nikaona bomu nikaita polisi, wakakuja na expert na wakategua na wakalipua yote.
Maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai na wataalamu wa mabomu walikimbia eneo la tukio na kulitegua bomu hilo. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Ndeiya, Roslyn Mnyolmo, aliwaonya wenyeji dhidi ya kushika vifaa vya kutiliwa shaka, lakini kuripoti visa hivyo kwa polisi. Zaidi ya hayo, Mnyolmo alisema kuwa hilo lilikuwa tukio la sita kufanyika katika eneo hilo na kuwashauri wenyeji kuwa waangalifu.
Today we received a report of a suspicious device at Rwamburi area. The device is suspected to be 60 millimeter mortar type. And immediately officers were dispatched to the scene. They rushed to the scene whereby bomb experts, DCI personnel and OCS Ndeiya arrived at the scene, and the device was detonated.
Kwingineko, watu watatu akiwemo mwanamke wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili kutokana na tuhuma za kumuua afisa mmoja wa KDF aliyekuwa likizoni katika kijiji cha Nasioya, wadi ya Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Kulingana na majirani wa afisa huyo, wamesema kuwa afisa huyo alikuwa akijiburudisha na jirani pamoja na kijana mmoja kabla tofauti baina yao kutokea.
Inasemekana ni alikuwa kwa terminal leave, lakini sasa akapatikana hapa kwa boma ya huyu mtu anaitwa Wanjala Meta wakati ule wa usiku. Nilikuta kama amekatwa katwa, amepigwa mawe na mapanga ilikuweko, alikuwa na majeraha kwa kichwa, amekatwa katwa kila upande, mkono mmoja umevunjwa, na tukashirikiana na raia na ndugu zangu na wale majirani.
Zaidi ya mafundi cherehani 2700 katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, wamesajili shirika la kijamii ili kupanua biashara yao hadi kiwango cha EPZ. Mafundi cherehani hao wameiomba serikali kuwasaidia kwa ufadhili ili kuanzisha biashara yao.
Tungetamani sana, kwa sababu ya kubaki nyuma, tumetamani sana, mkono wetu ni mfupi, hauwezi kufika pale tumelenga, lakini tunaomba sana msaada kwa serikali. Ikiwa tamanio letu kama mafundi, tulikuwa tumetamani sana kupata shamba mahali na
Mjane wa umri wa miaka 68 mwenye asili ya Kiafrika Kusini anakondolea macho kufurushwa baada ya kupoteza mali ya ufuo wa Malindi yenye thamani ya milioni 50 kwa kampuni inayohusishwa na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga.
Superintendent John Kariuki from the DCI at Malindi at the time came in and he went through all the documents. He investigated our mortgage at Stanbic Bank and anything to do with the property. We showed him all our paperwork. He took our original title deed, and eventually the matter was in the appeal court, Mombasa, and the ruling said that John was the owner of the property.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni David Alex.